Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Februari 28. Somo lisemalo Kristo ananizawadia taji na kinubi. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba utufunze sana mapenzi yako. Tunaomba kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana muhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Timotheo wa pili 4 mstari wa 8. Kabla ya kuingia katika mji wa Mungu, Mwokozi anawapatia wafuasi wake nembo za ushindi na kuwawekea alama ya hadhi yao ya kifalme. Safu za kupendeza zimeundwa kwa umbo la mraba tupu kumzunguka mfalme wao, ambaye mwonekano wake huinuka kwa utukufu juu ya mtakatifu na malaika, ambaye uso wake unawaangazia upendo mwingi. Katika kundi lote lisilohesabika la waliokombolewa, kila jicho linaelekezwa kwake. Kila jicho linatazama utukufu wake, ambaye uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Juu ya vichwa vya washindi, Yesu kwa mkono wake wa kuume anaweka taji ya utukufu. Kuna taji kwa kila mtu ikibeba jina lake jipya, na ikiwa imeandikwa maneno haya, mtakatifu kwa Bwana. Katika kila mkono wa mtu kumewekwa tawi la mitende la ushindi na kinubi king'aacho. Kisha wale malaika wenye amri wanapopiga noti, kila mkono unafagia nyuzi za kinubi kwa mguso wa ustadi na kuamsha muziki mtamu wa wimbo mzuri wa kupendeza. Mlio usioelezeka unasikika na kusisimua kila moyo, na kila sauti inainuliwa kwa wimbo wa shukrani na sifa. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Lo, ni furaha isiyoelezeka kumwona yeye tuliyempenda, kumwona yeye katika utukufu wake, ambaye alitupenda upeo hata akajitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Kuitazama mikono ile iliyotobolewa kwa ajili ya ukombozi wetu, ikiwa imenyoshwa kwa ajili yetu katika kutubariki na kutukaribisha. Wale ambao watajisalimisha wenyewe mikononi mwa Mungu watamwona mfalme katika uzuri wake. Watauona uzuri wa furaha yake isiyo kifani, na wakivipiga vinubi vyao vya dhahabu, wataijaza mbingu kwa mziki mzuri uliotukuka na kumsifu Mwana Kondoo. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Kristo ananizawadia taji na kinubi. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa zawadi ambayo umetuandalia kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaomba yote kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi